Kwanza kabisa kwa kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutufikisha salama mpaka siku hii ya leo, na pia kuwashukuru Azam TV kwa kuweza kutuwezesha kutuonyesha mechi zetu. Sasa hivi kwa kweli tunaanza kutambua au kuelewa kwamba michezo ni nini, na pia tunamshukuru sana sapoti ya mama yetu. Sasa hivi kwa kweli upande wa michezo anaanza kuinua, kuwapa sapoti watoto kujua kwamba nini wanakifanya nje ya mishahara yao, wanajua kabisa tukiingia ni nini tunakifanya. Kwa kusema kwamba wachezaji kikosi unakionaje, mi kwa kweli kwa muda ambao kocha amepewa kikosi ndani ya wiki moja na kazi walioifanya jana, kwa ujumla naona wachezaji wote hakuna ambaye aliyefeli, kwa sababu wote walikuwa wanapigania taifa letu na wote waliingia kwa kujua kwamba sisi ni Watanzania, tunatakiwa kuiinua Tanzania. Mama ameanza kutushika mikono kwenye michezo. Ametoa ahadi kila goli moja kwa klabu alikuwa anatoa kila goli moja ni milioni 5. Kwa sasa timu ya taifa ametoa kila goli moja milioni 10. Kwa maana hiyo sasa vijana wataingia kupambana kwa sababu wanajua hawawezi kumwangusha mama hata siku moja. Sawa? Hivyo basi ninatarajia mchezo wetu wa marudiano Benjamin Mkapa tarehe 28 saa 1 Uganda watatapika si chini ya goli 2.
Hizo goli watazitapika hizo.
Watatapika si chini ya goli 2. Nina watoto ninawaamini mle wataifanya kazi, na timu ya taifa, anayeibeza timu ya taifa huyo sio mzalendo. Mimi kwa imani na amani yangu ninajua timu ya taifa inaenda AFCON.
Sio inachukua kabisa. Kwa sababu wanasema ukocha vipi kwanza? Kocha anasema kocha yumo. So mifumo jana alioitumia pengine watu wanasema tukikana kocha huyu AFCON tunaichukua na michuano ya kombe la dunia tunashiriki. Hilo ni kweli?
Kocha yuko vizuri kwa sababu kama kapewa timu kwa wiki moja na kathubutu kufika pale alipofika, kocha yuko vizuri. Maoni yangu, kocha angekuwa na kikosi hiki anakisuka yeye kama yeye, kama jinsi walivyokuwa wanapewa wa vilabu kwamba hiki ni kikosi chako, Tanzania ingefika mbali sana.
Angepewa hichi kikosi kumbe kuanzia mwanzo.
Tanzania ingefika mbali sana.
Walichelewa wapi sasa TFF?
Ya, kwa sababu timu ya taifa inategemea sana wachezaji wa kutoka kwenye vilabu. Haina kikosi maalum kwamba hii ni timu ya taifa. Inategemea waliopo kwenye vilabu. Lakini ingekuwepo ni timu ya taifa ambayo inajulikana kwamba hii ni timu ya taifa, kwamba sasa hiki kikosi chako hebu kisuke jinsi kilivyo, alafu twende, Tanzania tungefika mbali.
Da, bwana mtazamaji wa ZTV unasikia hiyo? Kama kweli mwalimu angetafutiwa kikosi chake akaundiwa nacho kwamba kaa nacho, hii timu ingefika mbali. Vipi hamasa yenu hapa katika tawi la Mkuyuni kuelekea kwenye mechi ya Jumamosi?
Ya, sisi kama Watanzania na ni wazalendo, sisi tunaiombea timu yetu ya taifa ipate ushindi, tena sio ushindi kama kwao wametapika kwa goli 2, waje hapa waogelee goli 3, milioni 30 za mama tunazihitaji.
Na zile 500.
Na zile 500 500.
Za kujaziliza.
Milioni 500 ya mama tunahitaji, milioni 30 goli 3 tunazihitaji.
Mimi nikushukuru sana bana. Neno la mwisho kwa Taifa Stars kwa faida ya mtazamaji wa ZTV.
Mimi nawaombea tu kwa Mungu, Mungu awape afya njema viongozi, wachezaji wafike salama siku hiyo, wapambane, waingie uwanjani, wajue wanapambania taifa lao, waachane na ule usimba uyanga uazamu Kagera, waungane wawe kitu kimoja, wajenge kitu kimoja, tupate kitu kimoja ambacho ni ushindi kwa Mkapa. Kuna usemi unasema kwa Mkapa hatoki mtu, na kuna usemi unasema kwa Mkapa furu shangwe, aje yoyote tumalizane.
Bwana, aje yoyote tumalizane.
Tumalizane.
Mimi nikushukuru sana.
Asanteni sana.
Karibuni sana kwa Mama Mayele jamani, sinaona changamoto ya mvua ya jana.
Vipi kwanza hivi?
Changamoto ni kubwa sana.
Vipi kwanza madhara gani ambayo pengine jana tumeona haya maeneo yote yalikuwa yamejaa maji, maeneo haya, wewe ni mfanyabiashara, yapi madhara gani ambayo kidogo yamekukuta kutokana na maafa haya?
Ya, kwa sababu mimi hiyo imenikuta niko hapa. Namshukuru Mungu hatukupata madhara sana zaidi ya kuharibikiwa tu kama hivi unavyoona ukarabati unaendelea, lakini ule uhalifu kupoteza mali au hapana.
Vitu vyote vilikuwa salama.
Vitu vyote ni salama. Ninaiomba tu serikali kama itakuwa iko tayari. Changamoto iko kwenye lile daraja. Endapo lile daraja litanyanyuliwa likawa kubwa, mtaro huo unaopitisha maji ukatanuliwa ukawa mkubwa, huenda hii changamoto tunaweza tukaiepuka.
Kwa maana hiyo hili daraja ni fupi.
Daraja ni fupi, ndio changamoto inakuja linazidiwa, linaanza kutema. Yani changamoto ni daraja.
Sawa sawa, mimi nikushukuru sana bwana.
Haya, asanteni, karibuni tena kwa Mama Mayele hapa, jina la kutafutia pesa mjini, asiyetaka andamane. Mimi ndo Mama Mayele mwenyewe Mkuyuni, au si?
Ah, utetemi jamani, maana juzi kati Mayele.
Yani ni mambo ya kutetema. Yani Mayele atatete, yani kama anavyo
Lakini wanasema mbona kwenye kikosi kule bado hajafunga, kwa nini Mayele huyu huyu la taifa kule na timu ikapoteza?
kikosi gani? Timu ilipoteza, angalia Mayele amepangwa dakika ngapi. Wanakwambia kwamba wanasema mfalme akubaliki kwao. Mayele umemweka bado dakika 2 mpira uishe,
Kwa maana hiyo Mayele kule hakubaliki.
kama wao wanavyomfikiria, lakini mimi kwamba hapa Tanzania Mayele asipotetema asubuhi atatetema jioni.
Ila wanasemaje? Linaisha ili la taifa. Wanarudi kule kwa TP Mazembe na wanataka huyo huyo Mayele aanze.
Mayele yule ambaye hajawatetemesha jana kwenye timu yake ya taifa, siku ya TP Mazembe tarehe 2 anawatetemesha na anatoka na hatriki pale kwao, ili tu awaonyeshe kwamba mimi sio wa kubeza
Na sio kuanzia benchi.
na wala sio wa kuanzia benchi. Kuna mtu bwana ni benki tu walimpa ubeki bora, lakini jana hakuonekana hata kupangwa hata dakika 2.
Nani huyo?
Mimi simjui.
Basi umseme bwana.
Usinichonganishe bwana, usinichonganishe.
Nani huyo akupangwa hata benchi ya kuonekana?
Mimi usinichonganishe bwana.
Haya wala. ZF.